Bwana, hii ni Mashwishwi TV. Mbele yako namwona mzee wa utopolo ambaye anazungumza kuhusu kuelekea kesho kunywa supu, supu day. Kesho ni supu day. Tumemwona Ali Kamwe. Kwa hiyo hapa tunazungumza naye maneno mawili matatu. Mzee wa utopolo, nilitegemea leo utakuja na bakuli kabisa. Naona umekuja na redio hapo. Hiyo redio inaashiria nini kuelekea kesho?
Hii redio kwa ajili ya kuwakera watani. Unajua sasa hivi tunakula music. Unajua mtu ambaye hana mawazo huwaga muda wote akiwa barabarani, akiwa nyumbani anakula music. Na ndio maana muda wote unaona mimi niko na redio nakula music, na music zenyewe za Yanga tupo. Kwa hiyo tuwaambie kwamba hii goma bado hatujamaliza. Tuwaambie tutaendelea kuwakera sana tu. Na tuwaambie yani hapa bado. Na hizi kelele ambao yani hapa bado hajazungumza bado.
Bado hajasema.
Yani huko kwanza wanakotafutana wanakokimbizana, yani pale bado. Yani kama ni mvua hayo ni manyonyo. Yani hapo bado.
Kuelekea kesho sasa tunaelekea kunywa supu. Hivi kweli ng'ombe wanatosha kule? Msije mkatia aibu wana Yanga.
Kwa taarifa ambayo nimezipata mpaka sasa hivi, na ndio maana mimi nimetoka nani kule pande za Majohe kule. Kwa taarifa ambayo nikiwa pande za Majohe, mara ya kwanza alisema ng'ombe atashukia hapa, lakini ng'ombe ana utaratibu wake wa kuchinja bwana. Kwa hiyo sasa anasema hapa hawezi kuja kuchinjia, lazima achinjie kwenye machinjio. Aidha achinjie Vingunguti ama achinjie pale Mazizini. Kwa ng'ombe ambao mpaka sasa hivi kwa idadi ambayo nimeipata mpaka sasa hivi ni ng'ombe 15 taslim. Tena ng'ombe wale walonona wenye ng'ombe haswa 15. Kwa hiyo kesho shughuli hii ya wananchi itafana. Hivi wewe leo hii waje lete ng'ombe wawili, Mama Samia ndani ya nyumba, makamu wa rais ndani ya nyumba, mkuu wa mkoa ndani ya nyumba, waziri mkuu ndani ya nyumba, unafikiri kuna ng'ombe wawili hapo? Paul Makonda mwenyewe katoa peke yake ng'ombe watano. GSM peke yake katoa ng'ombe watano, na wadau mbalimbali walikuwa wametoa ahadi huko mikoani mikoani ng'ombe watano. Ukijumlisha unapata ng'ombe 15. Kwa hiyo niwaambie wananchi wote pande zote za Dar es Salaam, nikiwa kama rais wote Tanzania, siku ya kesho kukipambazuka usitoke nyumbani saa 2, saa 11, 11 mpaka saa 12 uwe hapa ili ujisaidie saidia hata kuchochea chochea kuni. Na kesho usitegemee kibakuli hapa. Raia watakuwa kama wote hapa. Ugeni utakuwa kama yani kesho unakuta watu wanaupiga mwingi wananchi kesho. Kwa hiyo kesho ukitoka nyumbani njoo na bakuli, njoo na hotipoti, kama una sahani njoo nayo. Alafu kwenye unajua supu inaendana na vile machachu machachu wale, njoo na chapati zako tano, zisizidi tano.
Chapati tano.
Tano, njoo nazo.
Kwa nini chapati tano na sio mbili tatu?
Sasa wewe utakapomwona mtu ana chapati tano, kumbuka tarehe 5 kilitokea nini. Kwa hiyo nafikiri hii supu wananchi supu dai unafikiri ya bure bure. Yaani kesho kwanza tunapotoka barabarani tunawapungia mkono namna hii. Na chapati zake ikiwezekana ninginiza juu chapati tano. Na ndimu njoo nazo tano zisizidi. Na nini? Na hata pilipili hoho nayo njoo nazo tano. Ikiwezekana pilipili zenyewe, maana unasema supu inaendana na uchachu uchachu na pilipili nini, ugwadu ugwadu. Njoo na pilipili tano. Yaani kila kitu kesho njoo na kitu kitano. Kwa unaona jinsi gani tunataka tuendelee kuwakera upande wa pili kwamba mpira sio mdomoni. Mpira pasi kwa pasi. Na wasimtafute mchawi kwanza. Sasa hivi mchawi watafutani wao wenyewe. Kipindi kile sisi tunasajili, tupo Kigamboni tunapiga darubini kwa masafa ya mbali mita 200. Wao wakawa wanaenda kuzurura nani kule Uturuki. Ni wenyewe mashahidi. Na sisi tunawaambia kwamba huyo alienda kuzurura Uturuki, ligi itakapoanza tuje kutafuta na mchawi. Leo huyo anakuja kumtafuta mchawi, anakuambia Yanga sio kanunua mechi, sio imetumwa pesa kwenye Mpesa, sijui pesa kwenye Mpesa. Wasitafute mchawi. Waangalie kwanza uongozi uliokuwepo, wafananishe na uongozi wa Yanga. Leo hii ukamweka Engineer Hersi twende ukamfananisha na yule Mangungu. Leo hii kile kikosi cha watoto wa Mudi linganisha na Yanga. Hebu mkane leo enda kakae na John Bocco hivi halali kweli? Golini kule akae Msheli kwa Yanga. Alafu kule kwa enda kakae Manula. Jamani, Manula ameanza kucheza mpira lini ile jamani? Jamani. Tangia Azam ipo akademia mpaka leo Azam anasherehekea miaka 30 tu. Mpaka ametoka kule amekuja kucheza kwa watoto wa Mudi. Hebu muangalie Manula umri wake aliokuwa nao. Hebu leo hii Max Nzengeli aenda kapige zile fyenga zile ageuke namna hii. Mapupu na bandama akienda huku, lakini mtoto kwa sababu bado damu inaruhusu akigeuka huku maini yanarudi huku kulikotoka. Sasa John Bocco aenda akapigwa ile fyenga, akienda hivi anyumbulike, alafu aje arudi huku, wewe unafikiri maini atarudi haraka haraka huku? Umri ushakwenda. Kwa hiyo usitafute mchawi. Timu mbovu ya wazee, wale uongozi wenyewe wa wazee wabovu wale, kwa wasimtafute mchawi. Na hii wanaposema kwamba anaenda TAKUKURU, na sisi tunawaambia waende TAKUKURU, ila mchawi usimtafute. Na sisi tutaambia TAKUKURU kubalieni kwa wale wanaotaka, ila na wao wakishinda mechi wapelekwe TAKUKURU, kwa sababu imeonekana kabisa yule kapigika, kachapika, kadufuliwa tano za halali. Kama unabisha, tumecheza tarehe 5, tumemdufua ngapi? 5.
Amecheza baada ya siku 3, amecheza na nani? Namungo, ambao ni toto lake lile. Sasa kama kweli angekuwa na kikosi bora, ilitakiwa zile hasira za kudufuliwa tarehe 5 angezipeleka kwa Namungo. Mbona tumeona anashona kijola pale? Ana timu hiyo hapo, tafuta mchawi hapo. Sengeondoka hata basi na pointi 3 muhimu. Yaani akosa hata goli 3. Basi aondoke hata na pointi 3, yani goli 1 bila, aondoke na pointi. Mbona tumeona anashona kijola? Afu leo hii wanamtafuta mchawi. Wachawi wao wenyewe. Alafu watoto wa Mudi hawa hao wasijisaulishe. Tulianza mechi hizi 5 hizi, nawakumbusha hizi 5 zilianzia kwa nani? Hizi 5 tulianza na KMC, tukamlamlua pale 5 Chamazi, wakasema KMC wabovu. Tukaja Jibuti kwenye meza ya kimataifa tukamlamba 5, wakasema Jibuti wabovu. Tukaja JKT tukamlamba 5, wakasema nani JKT nani wabovu. Je, na wao tulivyogonga 5 pale, na wao tuwaweke kwenye kundi la wabovu au tusubiri kwanza?
Majibu wanayo wao.
Majibu wanayo. Kwa wasimtafute mchawi. Tumecheza na Singida juzi juzi hapa tukamlamba 2. Jibu lilokuja akasema mtu na mdogo wake wanagawana pointi kwa Mkapa. Sasa tunakwenda hivi, lile stawi yetu ametokea pointi goli 2. Sasa kati ya wao na Singida, nani mdogo wetu na nani tawi letu? Kwa sababu Singida akatupa pointi 3 na goli 2. Yeye aliyetupa goli 5 na pointi 3. Je, nani mtoto wetu na nani tawi letu hapo? Hebu tutafakari sisi wenyewe hapo. Alafu leo hii wanakuja kumtafuta mchawi. Na yule Robert wenyewe, kilichomfukuzisha Robert ni mkataba mbovu. Kwa sababu huwezi kwenda kukubali mkataba wa kijinga kama ule. Alikubali ule mkataba kwamba kwenye michuano ya kimataifa awafikishe fainali. Alafu kwenye mechi za kwenye ligi hii achukue ligi kuu, achukue FA, achukue ngao ya jamii mikononi mwa Yanga. Alafu akasema kwenye mechi za Yanga zote ashinde. Sasa na sisi tukarudishia jibu tukamwambia Yanga tangia ianzishwe mwaka 1960 haijawahi kugongwa na watoto wa Mudi mara 3 mfululizo. Sasa Robert yeye hakulitazama hilo. Kweli akatuwini mechi ya kwanza ya Kibu Denis mpaka siku akamgeuza kwamba si mgeni mwalikwa. Akasema kwamba mechi hii anakuja kutukanda tena, akasema twende. Wakaambulia pointi ngapi? Pointi 2. Msimu uliopita anatangaza ubingwa. Wakachukua pointi 3 pale Benjamin Mkapa kufunga goli hizi 2. Tukaenda Mkwakwani Tanga. Kule nako tukaenda mpaka tukamnyoa 2 zikakataliwa. Tulivyoenda kwenye hatua ya matuta ndio hivyo wakachukua ile kombe ambalo la hapa hapa lipo kama mbio za mwenge. Wakapiga kelele. Tulipokuja kutana tarehe 5, Simbilisi hao wanampongeza, anakuambia kocha bora, uongozi mzuri. Tulikwenda kumnyoa tena mtani. Tulivyokwenda pale tulivyoadutupo, kauli tena zimebadilika tena. Yanga yanunua mechi. Kocha huyu mbovu. Unaona sasa? Kwa hiyo hata huyu Mangungu mwenyewe naweza nikasema kwamba pale penyewe kakalia kutikavu, wale mashabiki wenyewe wamekalia kutikavu, lakini hata mashabiki wanapopiga kelele, kwanza waangalie ile klabu wanaisaidiaje, kwa sababu ili uwe na wachezaji vijana, kwanza nyinyi lazima muwe wanachama. Mpaka sasa hivi kuna dirisha dogo linakuja hapa. Je, ushalipa ada mwanachama kwenda kumchukua Fernandes? Mpaka sasa hivi kuyanga tayari kadi zetu za wanachama tushalipa. Engineer Hersi tushamtuma kazi sasa kwenda kumleta Fernandes, kwenda kumleta Mbappe.
Nani? Kwenda kumleta nani? Mbappe. Mbappe anaingia.
Hivi kuna mtu ambaye alikuwa anategemea Engineer Hersi nani?